Hapa yaani mtu unaweza kuwa umeoa bibi na hakai kwako. Sema ni maisha gani sasa? Hata mimi imenishangaza sana. Hii maisha imenishangaza.
Hey, Bwana Aran.
Eh, mzuri sana ndugu yangu, niko salama.
Habari ya masiku? Huko tu. Mungu anakupenda.
Wakamau, imagine tangu jana mama Sara hajalala kwa nyumba.
Nini unakaa stress? Ah, kwani ulioa mchawi?
Eh, mimi hata nimeshangaa kwa sababu halali kwa nyumba siku hizi.
Mm.
Sasa leo ni siku ya tatu.
Mm. Eh.
Eh, na sijui shida ni nini. Mimi hata nataka kwenda polisi kuripoti sasa juu sasa kama mtu halali kwa nyumba.
Mm. Mm. Na sasa unaenda kustaki kwa polisi, kwani polisi ndio? Mm.
Hapana, unajua sasa mtu kama amepotea lazima uandike taarifa kwa polisi.
Mm. Stress zako unapatia polisi?
Hapana, wewe kitu moja uelewi.
Mm. Eh.
Unajua sasa kwa vile hajalala kwa nyumba siku kadhaa, lazima nikaripoti.
Mm.
Juu sasa unajua kama chochote kila mtu naweza shikwa bure.
Eh. Mm.
Juu siku hizi unaona kumetokea hizi visa za watu kupotea potea. Unajua siku hizi watu wanaripotiwa wanapotea potea.
Ni kweli.
Sasa wacha niende polisi nikaripoti.
Mm. Eh.
Sasa sababu wanatembeaga na Wakamau, wewe hujaona taarifa yote kumhusu.
Mm. Kama huu wangu.
Eh, mke wako.
Mm.
Hauna taarifa yote kwa sababu wanatembeaga na Wakamau na wanaenda kanisa moja.
Sijajua ripoti yoyote.
Eh.
Ningekuwa nimemuona ningekufahamisha.
Eh. Eh.
Lakini niulize, unaniuliza ama nimemuona?
Eh.
Kwani analalanga kwangu?
Hapana, si hivyo.
Ah ah, mbona unanibeba hivyo?
Ah, sasa shida yako wewe, mimi nimekuuliza juu wanaendaka kanisa moja.
Oh, hapo kwa kanisa ni sawa.
Eh, sasa ndio nimeuliza kama una taarifa yote kumhusu.
Eh. Hapana, lakini wacha nipande hivi, niende niwekelee ka ugali.
Eh. Eh. Eh.
Mtu mwenye hana bibi ni bure kabisa.
Eh. Sasa hata uko na wako na ameenda na wangu walalangi kwa nyumba. Sasa wacha niende polisi.
Wako na nisa.
Ah, usinichekeshe, usinichekeshe, usinichekeshe.
Habari mume wangu.
Ah, hata usinikaribie.
Nini mbaya mume wangu?
Siku mbili hujalala kwa nyumba.
Pole sana mume wangu.
Ni siku mbili hujalala kwa nyumba.
Nilikupigia simu nikwambie mahali nataka kwenda.
Kwenda wapi siku mbili hujalala kwa nyumba?
Hukupokea simu.
Endi.
Mume wangu, nilikuwa maombi.
Maombi gani siku mbili hujalala kwa nyumba?
Nilikupigia simu nikwambie nimeondoka, hukuchukua
Habari yako Baba Gitonga?
Nzuri.
simu.
Yes, bye.
Mama Gitonga, habari yako?
Mzuri sana.
Kwa nini mnapigania makelele?
Bali. Sasa hata kama ni wewe, huyu hajalala kwa nyumba siku mbili, akisema ni maombi alikuwa.
Eh. Eh.
Sasa mume wangu, hiyo ni mambo tungeongelelea kwa
Maombi gani? Ulikuwa wapi Mama Gitonga?
Hakuna kitu tunaongelelea kwa sababu siku mbili hujalala kwa nyumba.
nyumba. Mbona unaniharibisha kwa hawa wanaume?
Siku mbili hujalala kwa nyumba.
Ndio tuna we Baba Gitonga, ngoja.
Hata nilikuwa naenda, ngoja, nilikuwa naenda polisi kuripoti maneno kwa sababu siku hizi watu wanaripotiwa kupotea.
Eh.
Na yeye siku mbili hajalala kwa nyumba na baba yake ameshinda akinisumbua.
Umekuwa wapi Mama Gitonga?
Baba yake ameshinda akinisumbua
Nilikuwa maombi.
Maombi wapi?
Nilikuwa maombi kwa kanisa. Sasa nilimpigia simu nimwambie, hakupokea
Na baba yake amenipigia simu, sikiza nikwambie Spider.
Eh.
simu.
Ngoja kwanza, hebu nyamaza. Baba yake amenipigia simu mpaka akanitusi, akaniambia mtoto wake ako baba yake ananiambia nitampea mtoto. Mimi nitampea mtoto natoa wapi na ndio mtu alalangi kwa nyumba.
Nikuulize Baba
Ati
Mume wangu,
Gitonga.
ni maombi.
pole sana.
Eh.
Nikuulize wewe Baba Gitonga.
Kwanza hizi mahandbag mnabebaga ndio zinaleta hii
Aki mume
Wacha
maneno. Nini
wangu,
nikuulize, ngoja.
iko hii ndani? Ngoja, ngoja kidogo.
Ngoja kwanza tu, ngoja kabla uangalie hiyo
nilikuwa maombi.
Hizi.
kitu. Hebu shika Mama Gitonga kwanza kabla angalie hiyo kitu. Tuulize kuanzia lini mlianzanga kwenda kulala kwa kanisa ama kulikuwa na kesha?
Sasa mimi niliongea na madamu jirani yangu,
Eh.
Ara,
akaniambia kuna mahali tunaweza enda
Eh.
nini mbaya tena?
kwa kanisa, tukaendanisha naye.
Sasa nimekuuliza kama walikuwa na Wakamau, ukasema wakuwa na yeye.
Sasa kufika huko, pasta akasema
Si ulisema wakuwa na yeye?
Eh.
Sasa tumekutana naye hapa.
kuko na shida, naona tubaki atuombee.
Ngoja kidogo.
Eh.
Tukabaki. Sasa mvua ilinyesha mingi sana, nikakosa kukuja.
Na sinasikia ati nasikianga ati wewe unaendanga unakuwa na masababu ukienda ati unasema kwa kesha kulipatikana vitu.
Huko tu ndio ilinyesha. Siku mbili halalangi kwa nyumba huyu.
Kwani wewe na pasta?
Mume wangu, sile rangi nje, wacha kuniharibia mume
Nikuulize,
Ah, jana
wangu.
ngoja
ulala wapi?
Please.
Amuka, amuka,
kwanza, ngoja kwanza.
Wacha mume
Hebu
amuka.
wangu.
kwanza tuulize.
Wacha kuniharibisha mbele ya watu.
Hebu nikuulize.
Kukuaibisha na ni ukweli.
Sio mambo tungeongelea home.
Nikuulize, ona vyenye unakaa, ona vyenye unakaa.
Tunaongelelea nini?
Hizi ni nguo za kwenda kwa ganga. Hebu leta hiyo kibeti, hebu
Hapana, sisi
Kwanza hii inakaa.
angalia.
nilibaiwa na mume wangu.
Hii ni Bible
Mbona wewe
Kwanza hii inakaa.
umebeba hapo?
unakuja kuharibu
Ngoja.
Hii ni Bible.
ndoa yangu wewe?
Ngoja.
Bible.
Hata nimetoka kanisani.
Shida ni nini?
Ngoja.
Kanisani. Na vyenye umekuwa
Mbona unakuja
Kwanza hii.
msafi.
wewe kuharibu ndoa yangu?
Hapana, hebu baba nani chukua hii kibeti
Wewe, hebu
Kwanza hii
tuangalia
angalia mambo
ngoja.
ni nini.
yako.
Ngoja.
Atu ngoja tuone.
Ngoja, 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 ngoja.
Watu kama nyinyi
Hebu
Nisiangalie, hakuna kitu
mnakuwa
kidogo, hebu
mbaya.
wachawi na mnamaliza watu.
kidogo, hebu kidogo.
Lakini wewe
Ngoja kidogo.
Mnajifanyanga nyinyi wa kanisa.
Ngoja. Wacha kupoint wazee kwa njia. Unaniaibisha hapa. Kwanza hii inakaa ngozi ya mnyama, hii inakaa ngozi ya mnyama, hii ni ngozi ya mnyama.
Mnajifanya sana. Huyu hata anakaa venye amejifunga ametoka kwa ushirikina huyu.
Hii nguo inakaa ngozi ya mnyama.
Huyu unamwamini?
Unga tuone, unga
Ngoja, ngoja,
Huyu ni
tuone hapo.
ngoja.
mchawi.
Sasa hii ndio Bible. Hii ni nguo
Haki ya Mungu hizi
ni suruali
zangu.
zimetoka
ndio
Hiyo ni nini?
wapi?
Ngoja, ngoja, ngoja.
Gai.
nimekubaia.
Ngoja.
Wacha niwaulize.
Ni boxer nimekubaia mume
Ngoja.
Wacha nikuulize.
wangu.
Ah ah.
Sasa
Ah,
Saa hii.
unaonyesha watu venye
ngoja, ngoja.
Saa hii masaa
Kuna
nimekubaia vitu kwa nini?
kama hii ni wapi kumefunguliwa
sawa.
Wewe
mtumba?
Ngoja.
Mtumba imefunguliwa wapi?
Hizi
usiharibu ndoa yangu.
Hizi ni nini? Hizi ni nini?
ngoja.
Nguo gani?
Mkilala, ngoja kidogo.
Umetoka kanisa, kwani kanisa kuna kuwa na pesa?
Mkilala, hebu kidogo, hebu ngoja Spider. Wakilala kesha mnapewa masuruali.
Hizi ni suruali zangu za ndani.
Mume wangu, unajua mimi nakupenda sana.
Ngoja. Hizi ni suruali zangu za ndani. Na mimi nataka
Ulizibeba kwa nini?
Mimi mume wangu, hata
ngoja.
Ulizibeba aje na unadanganya
nikwambie
Ngoja, hakuna kitu unaniambia.
sisi?
zile bokisi zako ziliisha,
Wewe, wewe.
Hiyo ingine
Ngoja, ngoja, ngoja ni kidogo.
nikasema wacha nikubaie. Mbona unaniharibisha kwa
Nitaka unijibu swali.
Hebu
barabara?
Ngoja swali.
tuambie, wewe ndiye mzee mwenye nyumba, hizi nguo ni wewe ulinunua ama alikununulia?
Ni zangu, ni zangu nilizinunua.
Zake ziliisha, nikaenda nikamubaia zingine.
Ulibeba kwa nini? Zilisha kwa
Mbona
Ona chui nguo zake.
nini? Kwani ni wewe unafaa kumubaia?
Hebu kidogo, hebu kidogo.
si mume wangu, navaa kuangalia ni nini anavaa, ni nini amekosa.
We, baba Kamau, wacha kustuka na wewe.
Na
Mimi ni kumalizwa ninamalizwa.
Na niko na pesa.
nikuulize, au kutoka kwa mchawi?
Mimi ni kumalizwa ninamalizwa. Hii ni kumalizwa namalizwa.
Ati
Ukutoka kwa mchawi wewe?
Ngoja, hebu ngoja kidogo.
mimi nimetoka maombi.
Spider,
Nguo kama hizi
Sasa
hebu ngoja kidogo.
zinatoka
We,
Ngoja kuulize.
hii ni nini?
mbona unaniambia mata mimi
Mbona umepeleka hizi?
Ngoja.
wewe
Kidogo.
nimekutana na wewe?
Wewe, ngoja kidogo.
unakaa
Ngoja
Nimekutana na wewe.
wewe ni
We.
Ngoja kidogo.
mchawi.
Wacha kuharibu ndoa yangu.
Ngoja kidogo.
Hapana.
Sawa, tulieni kidogo.
Simu nyamaze. Nyamazeni.
Tulieni kidogo.
Nyamazeni niongee. Mimi ndio baba mwenye nyumba niongee. Nataka usikize hapa. Ngoja, ngoja kidogo, ngoja kidogo wa Kamau.
Makosa ya
Swali ni moja. Mimi nataka tu anijibu tu swali moja kama anataka nimsamehe. Ni Mungu gani huyu anapelekewa masuruali za wanaume za ndani? Hiyo ndio nataka hiyo swali anijibu.
Shindwe shetani.
Mume wangu,
Nauliza swali kidogo kidogo.
Ngoja kidogo. Jibu hiyo swali.
mbona unaamini
Nipeni kwa heshima,
Ngoja,
nimeenda mahali
kwa heshima.
ngoja ajibu.
kwingine sio kwa maombi?
Kwani mko pamoja? Mbona mtaki ajibu?
Mume wangu, mi nimetoka maombi nikapitia soko juu najua boksa zako ziliisha, zilikuliwa na panya, mi
Ajibu hiyo swali nimeuliza. Ehe. Zenye zilikuwa kwa nyumba unapeleka soko tena uziwa. Hizi ni zile nilinunua. Hizi
Wacha
nikanunua zingine.
nilinunua. Hizi najua tena, ngoja kidogo,
nikwambie, alikuwa amekwambia umubaie. Wewe ni
Mume
ngoja kidogo.
mchawi.
wangu, si mimi na
Hii ni nini? Hii ni nini?
Wewe ni mchawi. Ona, huyu ni
Hii ni nini?
hii ni dawa pasta
mchawi. Ona,
Dawa gani?
amenipea.
Hii ni nini?
ona, ona vyenye anakaa hivi tu,
Hii ni dawa pasta
Yaani
mchawi.
amenipea.
Kuisha,
kwa kanisa.
Mchawi huyu.
kuisha.
Wewe ni mchawi.
Ameniambia nyota yangu imeibiwa mume
Wacha
Sasa ndio
wangu.
kupiga magoti, huyu si Mungu.
anapea nyasi. Hii ni kanisa gani?
Wacha kusikiza mambo za
Mimi nimemalizwa.
Si Mungu
hawa.
Mimi
enda.
Wewe umerogwa.
nimemalizwa.
Wewe ni mrogi,
Nimemalizwa, nimemalizwa,
Mume wangu,
Umerogwa,
nimemalizwa.
mchawi.
umemalizwa wewe.
usijali mume wangu, mume
Hakuna kitu, hakuna kitu
Muache.
wangu,
naongea.
Ama hata wewe unataka kurogwa ama
mume wangu, wacha kusikiza na
Nani? Nani?
nakupigia magoti aje?
hawa.
Anapiga magoti ya nini hapa?
Mume wangu, wacha kuharibu, wacha
Nakupigia magoti aje na huyu.
Ah, hata tusikae pamoja, hata nimeenda.
wewe. Mimi nikiwachana na ndoa yangu mimi nitawamaliza.